Kwamba ili uweze kupata mazungumzo na Mungu, mawasiliano yake, hali ya ndani ya mtu ni muhimu sana. Ni kwa kiwango gani una muda na Mungu? Ni kwa kiwango gani unatumia kinywa chako ili kutafakarisha au kupeleka cha Mungu kwa ajili ya maisha ya wengine? Ni kwa kiwango gani moyo wako umebeba hayo uliyoyabeba? Ni kwa kiwango gani Mungu ana nafasi katikati ya maisha yako? Ukiona kwenye misho ya mwaka nimetamani kukupa wakati mwingi kuketi madhabahuni pa Bwana, nia yangu uwe na muda na faraga na Mungu ili Mungu apate kukusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sisemi kwenu tu, hata sisi wachungaji yanatukuta sana. Tukisimama kwenye mapresha ya kazi za kuwahudumia, nikae kwenye kazi za uongozi, leo uje mara umesikia hili, kesho umepigwa surprise hii, kesho umekutana na picha picha namna hii, kesho umesikia maneno haya. Inafika mahali moyo unakufa, na moyo ukifa, inafika mahali connection na Mungu inakuwa haipo, na connection na Mungu inapokosekana huwezi kuwa na maono, kwa sababu huwezi kumsikia Mungu. Moyo umebeba vitu vingi ambavyo ni nje na mawasiliano na Mungu. Nimesema maono yanategemea hali ya mtu ya ndani, na huu ni msingi mkubwa sana. Ili Mungu apate kukusemesha, lazima uwe na tabia ya kumsikiliza Mungu. Lazima uwe na tabia ya kupata muda na Mungu ili Mungu akusemeshe. Geukie jirani yako muulize, huwa una tabia ya kukaa na Mungu na kusema naye?